Unajua wilaya ya Kibondo ilikuwa inahitaji mahitaji ili ilete matukio na matukio yalete matokeo. Sasa Mheshimiwa Rais Samia alijua tuna uhitaji wa barabara, akatuletea barabara. Tukio lake ni barabara. Matokeo ya hii barabara ni kufanya vitu vyetu kuwa vizuri zaidi na kutuwezesha kurahisisha kuweza kufika wilaya moja kwenda wilaya nyingine kwa urahisi.
Maeneo mbalimbali nchini yameendelea kufunguliwa kupitia barabara za kisasa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na hivi sasa ni zamu ya Kibondo.
Kipindi cha nyuma ulikuwa na uwezo kutoka wilaya ya Kibondo kwenda wilaya ya Kasulu ukatumia masaa 6 mpaka 7. Sasa hivi toka hii barabara imepitishwa na Rais Samia tunatumia masaa 2.
Ndoto ya zaidi ya wakazi 300,000 wa wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma inatekelezwa hapa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii ni ndoto ya kuwa na barabara ya kiwango cha lami itakayoiunganisha wilaya ya Kibondo na mkoa wa Kigoma pamoja na maeneo ya jirani.
Napenda kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa jitihada zake. Pia tunampongeza kwa ajili ya barabara yetu, barabara kutoka Kitaana kufika hadi soko kuu la Kabwigwa. Sisi wananchi tulikuwa tunahangaika sana kipindi cha mvua, magari yalikuwa yanakwama barabarani, tunakosa hata sehemu ya kupita, pengine anataka hata kudondoka kuua watu. Lakini tunamshukuru rais wetu kwa kuweza kutukumbuka, kuweza kututengenezea barabara yetu, kutuwekea barabara ya lami. Yaani tunampongeza, tunamshukuru, tunamwombea kila la heri, aishi milele.
Maendeleo yataongezeka kwa sababu sisi bodaboda tutapata wateja wengi kupitia kwenye barabara hii. Watu watashuka kupata mahitaji yao hapa Kibondo, na sisi mahitaji yao mbalimbali, vyakula, loji na nini, tutapata fursa ya kuwabeba.
Mradi huu una urefu wa kilomita 25.9 na una thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 31.9 na mpaka hivi sasa umefikia takriban asilimia 62.5 ya utekelezaji, huku kilomita 11.7 zikiwa tayari zimekamilika kwa kiwango cha lami.
Kwa kweli barabara inaenda vizuri na kwa kasi kabisa ya ajabu, sababu pia inawasaidia kwenye masuala ya kibiashara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sio kama zamani walikuwa wanatumia muda mrefu kulingana na barabara ilikuwa nzuri, lakini sasa hizi barabara ni nzuri, inapitika vizuri. Kwa kiasi fulani inarahisisha na inarahisishia pia kwa biashara zao.
Huu mradi ambao unatekelezeka hapa nanufaika na vitu vingi. Kupitia mradi huu namiliki kiwanja, kupitia mradi huu namiliki pikipiki, na kupitia mradi huu natarajia kwenda kumiliki nyumba nzuri ya kisasa, kwa sababu kuna najipatia mshahara na unakizi kabisa. Maana ukiangalia kwa watu kama sisi ambao hatuna elimu ya juu, ila tunapata mshahara mkubwa sana kupitia kazi hii. Sisi vijana tupo kazini na mama, kazi na maendeleo.
Tupo kazini na mama, kazi na maendeleo.
Kazi na maendeleo.
Kazi na maendeleo.